Na jumuiya ya kujihami ya NATO imeionya Urusi juu ya kuingia kinyume cha sheria kwenye anga ya mataifa ya jumuiya hiyo. Mfungamano huo wa kijeshi umesema uko tayari kutumia njia zote kujilinda dhidi ya uchokozi wa Urusi. Mengi zaidi anaarifu Najat Omar.
Droni za Urusi ziliingia kwenye anga ya mataifa ya Poland na Estonia. Yote ni wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Droni za Urusi ziliingia kwenye anga ya Poland mwezi uliopita kwa mara ya kwanza kabisa tangu vilipoanza vita vya Ukraine. Na wiki iliyopita Estonia nayo ikaripoti juu ya kuingiliwa kwenye anga yake na ndege za kivita za Urusi kwa dakika 12. Matukio hayo yamewafanya viongozi barani Ulaya kuibua maswali kuhusu vipi muungano wa NATO ulivyojiandaa dhidi ya uchokozi wa Urusi. Katibu mkuu wa mfungamano huo Mark Rutte, pamoja na kuikosoa Urusi, amewahakikishia wanachama kwamba mfungamano huo uko imara.
Following the meeting, allies issued a strong statement of solidarity
Kufuatia mkutano uliofanyika, washirika wametoa tamko kali la mshikamano na utatuzi. Wamelaani vitendo vya kutowajibika vya Urusi ambavyo vimewachochea kutanua mgogoro na kuweka hatarini maisha. Washirika wamethibitisha kwa mara nyingine kwamba wako tayari kujilinda kwa pamoja bila kutetereshwa. Hatutaki kuona mwendelezo wa kitisho hiki cha Urusi, ikiwa ni kwa kudhamiria au vinginevyo, lakini tuko tayari na tumedhamiria kuendelea kutetea kila sehemu ambayo ni ardhi ya washirika.
and every inch of Allied territory.
Pamoja na matukio hayo mawili, katibu mkuu huyo wa NATO amesema pia ni mapema mno kusema ikiwa tukio lililoripotiwa katika uwanja wa ndege wa Copenhagen la kuonekana droni usiku wa kuamkia leo linaweza kufungamanishwa na Urusi. Kwa muda wa saa kadhaa, anga ya uwanja huo mkubwa kabisa wa ndege nchini Denmark ililazimika kufungwa. Urusi imekanusha kuhusika na vitendo hivyo vya uchokozi. Jana mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas alizungumza kwenye uwanja wa Mataifa. Alisema Urusi itaendelea kuzichokoza nchi hizo ikiwa zitaendelea kuruhusu hilo. Mgogoro huo umejitokeza wakati Ukraine yenyewe ikiwa imeongeza kasi ya kampeni yake ya kuishambulia Urusi, ambapo hivi leo imesema imelenga miundombinu ya mafuta ya nchi hiyo katika mji wa Bryansk kwenye maeneo ya Samara. Kampeni hiyo mpya ya Ukraine inahusisha kushambulia vituo vya mafuta vya Urusi kwa kutumia droni za masafa marefu. Kwa upande mwingine, Urusi imesema imeiteka sehemu kubwa ya mji wa kaskazini mashariki mwa Ukraine wa Kupiansk na kwamba inataka kusogea mbele zaidi kuelekea eneo la Kharkiv.
DW tunavuma kwa kishindo.